Sasa mwanaume mzima nibebe chungu eti naenda mtoni kuchota maji? Hivi watu watanichukuliaje mimi? Watu watanichukuliaje mimi? Yaani tuseme mademu wote wenye huu mtaa wanione mimi sasa ati nimebeba chungu. Hapana, mimi maji siwezi kwenda dada. Labda hapo kwa dukani hapo hapo, lakini pia ni kazi ngumu dada. Mbona usingefanya wewe mwenyewe? Dada, sikia nikwambie, ukiona vyaelea jua vimeundwa. Sasa dada, mi ukiniangalia mavazi yangu mimi, watu watanichukuliaje? Eh? Eti mimi sasa mtu mzima nimetumwa? Hapana, haingia akilini. Hivi huoni kama hiyo sio sawa?
Humu ndani kila mtu anafanya kazi ndiye tule. Sasa utachagua kazi moja kati ya ile mbili, la sivyo tushinde njaa humu ndani.
Unajua sio kwamba uninyime chakula, ile mimi nakwambia ukweli.
Lakini kaka, si wewe ndio ulinipigia simu unataka kukuja huku?
Ndio, ni mimi niliyokupigia simu na kuja, ila si kuja kuwa kijakazi. Mimi nilikuja tu hapa kukaa angalau siku mbili tatu, kwa sababu nilikuambia kama mwanzo nilivyokuambia, mimi nilikuwa na matatizo pale nyumbani. Kwa hivyo mimi si kuja hapa kuwa kijakazi, mimi nilikuja tu hapa ili mradi nikimaliza hizi siku mbili tatu ndaondoka na kurudi nyumbani. Mambo ya kutumwa dukani, haya ni mambo ya kitoto. Mimi ni mtu mzima ujue. Sasa hapa dukani maji, niende wapi? Ila maji nayo. Eti sasa mimi mwanaume nimebeba chungu. Hey, hapana. Heri dukani. Ni maisha gani haya? Biashara zangu kule inaharibika. Ah. Eti kitendawili cha mapenzi kutegua ni kupendana. Hapo nimeenda vizuri kweli. Inawezekanaje? Mimi mwanaume akuja kunituma dukani? Mimi mtoto mdogo mimi. Eh? Yaani mimi mtu mzima na akili zangu timamu, nitoke mjini nije hapa kutumwa dukani? Hivi dada ananichukuliaje? Yaani amenichukulia, ananiona, ama ni kwa vile sina hela. Ananitambua vizuri kweli? Hapana. Hapana. Hii sio sawa. Hii sio sawa kabisa. Unajua siku zote wanasema jogoo wa mjini anawika mashambani. Lakini sasa mimi nimekuja hapa mashambani ninatumwa dukani. Na hivi dada ananichukuliaje? Mimi ni wa kutumwa dukani? Mimi? Hapana. Hapa amefeli. Inatakiwa hii iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Haitakiwi kujirudia bana. Ndachukuliwaje sasa? Iweje sasa mtu anione? Eh? Mimi kaka Blewa, mimi mtu ambaye ni heshima zangu tu nikuja. Hapana, hapana. Hapana. Mimi siwezi enda sokoni. Anyway, sijui nirudi pale. Huu mlango mbona kama hujafungwa? Kwa hivyo hizi ndio tabia za huku. Wanaacha mlango wazi. Hey, hapa nimepata riziki. Mimi hamna cha kwenda sokoni. Mimi siwezi enda sokoni. Hili tu peke yake ndio duka hapa kijijini. Sasa mimi ndaenda sokoni kufanya nini? Kwa uzembe wake hajafunga mlango, mimi ndamfunza. Ah, huku ni kijijini kweli.
Ah, hapana. Hata kama sikufunga mlango haukuwa hivi. Mimi sio mwenda wazimu na sio mara ya kwanza kuacha mlango wazi. Hata kama sikuweka kufuli, lakini sikuuacha hivi. Ni lazima kuna mtu ameingia hapa.
Dada, dada, we toka nje.
Kuna nini? Umekuja kama umefurahi.
Dada, nilikuambia mimi ni bingwa. Mimi nikienda kununua kitu mahali nina bahati, lazima waniongezee. Si nilikwambia kama mimi ni bingwa? Mimi nilikuambia nina bahati. Mimi nikinunua kitu mahali lazima niongezewe. Angalia, ona mfuko ulivyojaa, baraka tele. Mimi nilikwambia dada, wewe niaminie. Wewe acha maneno ya kwenda ati unaenda dukani sijui nini. Hata wacha hivyo, tutatengeneza duka letu humu ndani. Kwa sababu we kila siku nitumege tu mimi. Nikienda wananiongezea, nikienda wananiongezea. Baada ya siku hizi mbili tatu, tutakuwa tumeunda duka letu humu ndani. Hakuna cha kwenda sokoni, hakuna cha kwenda wapi. Tutakuwa na duka letu humu ndani, tukitaka chochote tunachukua, kama ni sukari tunajichotea tu. Yaani sisi tunakula kwenye high table ile. Dada, wewe maneno ya kwenda dukani mimi niachie mimi. Niachie mimi kakaako.
Sawa, umeongezewa nini na nini hapo ndani?
Dada, maswali ya nini tena? Mfuko ndio huu umejaa. Alafu bado unauliza. Unga ulionituma ndio hii hapa. Hizi zilizo zote za juu nimeongezewa. Yaani nimeongezewa kama zawadi. Hapa kuna mchele, kuna sukari, hata sijui nitaje nini. We dada, kile nataka ufanye kila siku ya wiki ukitaka kunituma dukani, wewe niite mimi nitakuendea kwenye duka. Wewe naomba ujishughulishe na mambo madogo madogo haya, kwenda maji, kwenda mtoni nini, lakini mambo ya kwenda dukani niachie mimi. Niachie mimi kaka yako. Hapa ndani tutaunda duka letu tena kubwa sana kuliko hata ile ambalo unanituma kule.
Kaka, wewe ni mgeni sana humu ndani na sitaki kusikia kesi yoyote.
Punguza mambo mengi, tuingie ndani. Shemeji, mimi nilikwambia mjini sisi hatuwezi kula ugali.
Sasa mnakula nini?
Mjini pilau, biriani, sijui nini, nyama. Sisi mambo na ugali sisi hatutumiagi. Hiki chakula nakula tu kwa sababu ya heshima niliyokuwa nayo.